Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni matumaini yangu ubuheri wa afya. Basi nikukaribishe tena kwenye mwendelezo mzuri kabisa wa mafundisho ya neno la Mungu. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea basi katika ukurasa huu, ni kuombe ulike, ni kuombe usubscribe, ni kuombe pia ushare video hii na watu wengine ambao ndani yao wana shauku ya kuyajua maandiko, ambao ndani yao wanawaka shauku ya kumjua Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Basi nikukaribishe tena, ikiwa leo ni siku yetu ya kwanza tutakayokwenda kuchambua mstari baada ya mstari, tutakayokwenda kuangalia neno baada ya neno katika mambo mengi sana yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Leo ikiwa ni siku ya kwanza, tutakwenda kuangalia mstari baada ya mstari. Leo tutakwenda kutazama neno baada ya neno likiwa linamaanisha nini, au Yohana aliyeandika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana alikuwa anamaanisha kitu gani, au alikusudia nini katika kuyaandika haya ambayo yamekuwa ni ya mwisho kabisa katika maandiko matakatifu. Leo basi tutakwenda kuangalia mbinu saba rahisi za kuelewa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza, tutakwenda kutazama mbinu saba rahisi za kuelewa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ni ukweli usiopingika, watu wengi sana wamekuwa na ugumu wa kukielewa kitabu hichi. Si watu wote ambao wameweza kukisoma kitabu hichi na kukielewa yale yote yaliyoandikwa katika hicho kitabu. Ni ukweli kabisa usiopingika, watu wengi husoma vitabu vingi katika Biblia, lakini kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana au vitabu vingine vyenye nature kama hii ya Ufunuo wa Yohana huwa ni vitabu ambavyo hawavisomi kabisa. Basi leo ninakwenda kuzungumza mbinu saba rahisi za kuelewa kitabu cha Ufunuo wa Yohana au kuelewa kitabu chingine chochote kile ambacho kimeandikwa kama hivi kilivyoandikwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Wanatheolojia wanaviita apocalyptic books. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia mbinu au njia saba rahisi za kuelewa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Basi hatujachelewa na tuanze hapa. Mbinu ya kwanza itakayokuwezesha wewe kukisoma kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana vizuri na kukielewa, moja, read it prayerful. Ni ukweli usiopingika kwamba Mungu ameahidi kujibu maombi ya watu wake watakaoomba. Mungu tukimuomba anafanya. Mungu tukimuomba kuna namna anatuwezesha sisi kufanya ambavyo kwa nguvu zetu na akili zetu tunakuwa kabisa hatuwezi kufanya pasina msaada wa Mungu. Kwa hiyo uhakika wa Mungu kujibu maombi upo. Ni wewe kwenda mbele za Mungu na kuomba kile ambacho unatamani Mungu akujalie, kile ambacho unatamani Mungu akuwezeshe. Kwa hiyo utakapokuwa unawaka shauku ya kusoma kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, utakapokuwa ndani yako unawaka shauku ya kujua ni kitu gani ambacho kimekusudiwa sana katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ambao watu wengi pengine wamekuwa hawatilii maanani, basi mimi leo nataka niende mbele za Mungu nikaombe, ili basi Mungu anifungue masikio yangu ya kiroho, anifungue moyo wangu ili niweze kuelewa kile ambacho amekikusudia, kile ambacho kimeandikwa na mtumishi wake Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mbinu ya kwanza itakayokuwezesha wewe kukisoma hichi kitabu cha Ufunuo wa Yohana na kukielewa vizuri, cha kwanza ni kwenda mbele za Mungu kwa maombi. Ni ukweli usiopingika, ukisoma Biblia pasipo na kuomba, kinageuka kuwa ni kama kitabu cha story, kinageuka kuwa ni kama vitabu vingine ambavyo waandishi wa kidunia wameandika kuhusiana na mambo mbalimbali ya maisha. Kwa hiyo neno la Mungu li hai, neno la Mungu ni pumzi yake. Kama unatamani kujua kitu ambacho Mungu amekikusudia katika maandiko, unapoomba Mungu anazidisha kile ambacho umekisoma na ule ufahamu wa Roho Mtakatifu ambao atauongeza katika ile mistari uliyoisoma. Kwa hiyo tunasema mbinu ya kwanza au njia ya kwanza rahisi ambayo itakuwezesha wewe kukielewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kuomba kabla hujasoma maandiko, kama ni hichi kitabu cha Yohana, kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana au kitabu chochote kile katika Biblia. Basi mbinu ya kwanza ninakuambia leo, kabla hujasoma muombe Mungu ili yale ambayo unayasoma uyasikie Mungu jinsi anavyotaka wewe uyaelewe.
Basi tuanzie hapa. Read it prayerful. Jesus Christ is the source of this book. Tukisoma ile Revelation, yani ule Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, tunakutana na maneno ambayo yanathibitisha kwamba kitabu hichi chanzo chake Yohana amekipokea kutoka kwa nani? Amekipokea kutoka kwa Kristo. He alone can give you spiritual eyes. Yeye mwenyewe ukimuomba anaweza akakupa macho ya kiroho na akaufanya pia moyo wako uelewe. Pray to the Lord that he would interpret this book to your heart. Muombe Mungu ili unapokwenda kukisoma hichi kitabu basi aweze kukifafanua kitabu hiki kwenye moyo wako sawasawa na vile ambavyo yeye mwenyewe amekikusudia. Whoever reads this book of Revelation should not rely simply on his own mental power. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anataka kukisoma hichi kitabu cha Ufunuo Yohana na kukielewa na kujua yale ambayo yamekusudiwa yeye ayafahamu, basi mtu huyo awe wa kike au awe wa kiume, awe ni mtumishi wa Mungu au asiwe ni mtumishi wa Mungu, basi asitegemee sana uwezo wake wa akili, asitegemee sana akili zake, ili akitaka akielewe kitabu hichi vizuri, basi hana budi kwenda mbele za Mungu kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. He should prayerful, humbly and openly ask for the illumination of the Holy Spirit. Yeye ambaye anawaka shauku ya kukielewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana hana budi basi kwenda mbele za Mungu kuomba ili Roho Mtakatifu aweze kumvuvia, ili Roho Mtakatifu aweze kumfunulia, ili Roho Mtakatifu aweze kuyaweka wazi yale ambayo yamekusudiwa. Tunajua kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo ni kutujulisha yale yaliyo sirini, ni kutuwekea bayana yale mambo ambayo pengine yamkini anataka sisi tuyafahamu. Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Mungu tukiomba, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anaweza kutufunulia yale ambayo yamekusudiwa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Hiyo ni mbinu ya kwanza au ni njia ya kwanza rahisi ambayo inaweza kukuwezesha wewe kukisoma vizuri kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana na kukielewa. Mbinu ya pili au njia ya pili rahisi ambayo inaweza kukuwezesha wewe kukielewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kwa kukisoma. Read it. To understand the book of Revelation, the first thing one must do is to read it. Ili uweze kukielewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni lazima kwanza ukisome. Without doing this none can understand it. Kwa hiyo kama hutakisoma hichi kitabu cha Ufunuo wa Yohana basi hauwezi ukakielewa. It is not a strange that when believers are asked why they do not read Revelation, their answer is because they do not understand it. Kwa hiyo watu wengi sana waliookoka, Wakristo wengi sana, unapowauliza kwa nini hawakisomi kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, jibu lao linakuwa ni moja tena la kufanana na ni rahisi sana. Wanasema kwamba kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana hakieleweki, ndio maana hawakisomi. Kwa hiyo basi hauwezi kukielewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kama hujakisoma. Do they mean to say that one must understand its page first and then read it? Kwa hiyo ili mtu pengine uweze kukielewa kitabu ni lazima kwanza usikisome ili ukielewe, au ukisome ndio ukielewe. Read till you remember the contents of each chapter without looking at it. Mbinu nyingine ambayo tunaipata hapa tunaposoma tunaweza tukakielewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kwamba unakisoma kiasi kwamba unaweza ukawa unakumbuka kila kitu kilichoandikwa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Kwa mfano, ukisoma sura ya kwanza, pengine sura ya pili, sura ya pili tunaanza kuona zile barua za Yohana alizokuwa ameanza kuziandika kwa habari ya makanisa yale saba. Kwa hiyo unaweza ukawa una memorize, unaweza ukawa unakumbuka kwamba sura ya tatu bana ni ule mwendelezo bado wa zile barua, sura ya nne. Kwa hiyo hivyo ni kwa kukisoma pekee hichi kitabu ndio unaweza ukafanyaje, unaweza ukakielewa, lakini usipokisoma hauwezi ukakielewa kabisa. Anasema then read carefully verse by verse, memorize the verse you consider important. Soma mstari baada ya mstari. Kama kuna uwezekano unaweza ukawa una memorize, unajikumbusha baadhi ya mistari ambayo wewe kwako unaiona ni muhimu. Kwa hiyo mbinu nyingine ya pili rahisi sana ambayo itakuwezesha wewe kukielewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kwa kukisoma pekee. Kwa maana unapokisoma ndipo unaweza ukaelewa kile ambacho Yohana alikuwa amekikusudia sisi tukielewa kupitia kitabu hichi au kupitia ufunuo huu. Lakini mbinu ya tatu ambayo ni rahisi sana au ni mbinu ambayo itakayokuwezesha wewe Kukielewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, anasema pay attention to the Old Testament themes and image. Kwa hiyo upay attention, ujaribu kuwa makini sana na baadhi ya themes na images, dhamira pamoja na images, zile picha au taswira ambazo zimekwisha kutumika katika upande wa Agano la Kale. Anasema the book of Revelation has many allusion to Daniel, Ezekiel and the breadth of the Old Testament. Become familiar with the Old Testament will help you deepen your appreciation of Revelation, even though the basic message of Revelation came through all of the servant of Christ. When we need to have our eyes and ear open to Old Testament imageries and illusion. This book is filled with an illusion to the Old Testament. Kwa hiyo anasema ili uweze kukielewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, hauna budi kuhusianisha baadhi ya mambo ambayo yalikwisha kuandikwa kwenye vitabu vyenye nature sawa na hiki cha Ufunuo wa Yohana, kama nilivyokwisha kusema hapo mwanzoni. Vitabu vya aina hii wanaviita apocalyptic books. Ni vitabu vinavyoelezea mambo yaliyopo pamoja na yale mambo yatakayokuja. Kwa mfano kitabu cha Danieli kina mambo yatakayokuja na mambo ambayo yamekwisha kutokea. Kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Zakaria ni baadhi ya vitabu ambavyo vimeandikwa vikiwa vina nature sawa na kama hiki cha Ufunuo wa Yohana. Ni vitabu ambavyo vimeandikwa vikiwa na dhamira pamoja na image. Kuna baadhi ya vitu vilivyoandikwa katika kitabu cha Danieli, kitabu cha Ezekieli pamoja na kitabu cha Zakaria vimeapia tena vile vile kama vilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa mfano, John saw into and wrote about the same heavenly reality that Isaiah, Daniel, Ezekiel ambavyo walikuwa wamekwisha kuviona. Kwa mfano, ukiangalia katika upande wa Agano la Kale, baadhi ya vitu ambavyo Yohana katika ufunuo huu ameandika ni baadhi ya vitu ambavyo pia vilikwisha kuandikwa katika vitabu kama vile cha Isaya, kitabu cha nabii Isaya, kitabu cha Danieli, kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Zakaria. I'm sorry, hapa it's just a spelling error or typing error. So into and wrote about it. No wonder the throne John saw is a lot like a throne Isaiah saw. Kwa mfano, ukisoma kile kitabu cha nabii Isaya anasema nalikaa nikaona kuna alipokuwa Isaya anapewa maono haya aliona throne, akasema na pindo la vazi lake limejaa limetanda hekalu nzima. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo John ameviandika ambavyo vimekusha tayari andikwa. Tutakapokwenda kuendelea huko mbele tutaona. Kwa mfano anasema no wonder the new Jerusalem John saw is like a lot of city Ezekiel saw. Kwa mfano ile mji mpya wa Yerusalemu ambao John ameuandika au Yohana ameuandika katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni ule ule mji ambao pia Ezekieli ameuandika. Kwa hiyo ili uweze kukielewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana hauna budi kuhusianisha baadhi ya taswira, baadhi ya vitabu ambavyo vimeandikwa vyenye nature sawa na hiki kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ambavyo vitabu hivi vipo katika upande wa Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. So far tumeshaangalia mbinu tatu. Mbinu ya kwanza ni read it prayerful. Unapokwenda kukisoma kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, hauna budi basi umuombe Mungu, kwa maana ukimwomba Mungu anaweza akakufunulia yale ambayo hata watu wengine katika uandishi wao wa kuchambua vitabu hivi hawakuweza kuviandika. Kuna mafunuo mapya unaweza ukapokea kwa Mungu. Lakini kitu cha pili, usiwe na excuse. Sababu nyingine au mbinu nyingine itakayokuwezesha kukielewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, hauna budi kukisoma. Utakapokisoma ndipo utakapoanza kukielewa, hata kama hautaelewa kila kitu kilichoandikwa, lakini basi ukisome. Lakini sababu ya mbinu ya tatu au njia ya tatu rahisi itakayokuwezesha wewe kukielewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana tumesema ni pay attention to the Old Testament themes and image. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia mbinu nyingine ya nne au njia nyingine ya nne rahisi sana itakayokuwezesha wewe kukielewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Mbinu ya nne anasema focus on the central theme. Read Revelation to see what it say about God ruling history and bringing its consummation in Christ. Read for a big picture. Do not discourage when you do not understand some details. Kitu chingine kitakachokuwezesha wewe kukisoma hichi kitabu cha Ufunuo wa Yohana na kukielewa, anasema focus on the central theme. Soma kitabu hichi kuanzia mwanzo mpaka mwisho upate ile general overview, uweze kutambua tu kwamba kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana pengine kinazungumzia kitu gani. Ni mara nyingi sana watu wengi tunaosoma vitabu au wasomaji wengi sana wa vitabu, mtu anaweza asielewe each chapter au kila unit kwenye table of content, lakini anaweza akasoma kitabu kizima then akapata ile general overview. Kwa mfano unapozungumzia kitabu labda cha Driven Purpose Life cha Dr. Rick Warren, okay bwana, humu ndani kumezungumziwa Safari ya siku 40 utakapokisoma hichi kitabu, basi kuna mambo ambayo utaweza kuyagundua, kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya ndani ya hizo siku 40. Kwa hiyo utakapokwenda kusoma pia kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, kitu pengine kitakachokuwezesha wewe ni kwa kukisoma hichi kitabu. Sawa? Anasema do not be discouraged when you do not understand some details. Utakapokutana na mambo ambayo yameandikwa ambayo hukuyaelewa, usife moyo. Wewe unachotakiwa tu ni kuendelea kukisoma hichi kitabu ili uweze kuelewa, ili uweze kupata ile general overview, ili uweze kupata ile big picture kwamba John au Yohana mwandishi wa kitabu hichi alikuwa amekusudia nini. Because most people who get into difficult fail right now, kwamba watu wengi sana wanaokiona hichi kitabu ni kigumu, mara nyingi wanaposoma sura ya kwanza, sura ya pili, ya tatu, wanaona hichi kitabu hakieleweki, kwa hiyo wanaacha kukisoma. Nobody can properly understand the details of the book without first reading the main point. Hauwezi kuelewa kitabu kama hautakisoma hichi kitabu uweze kujua ile dhamira kuu au kitu kilichokusudiwa sana kwenye hichi kitabu ni kitu gani. Kwa hiyo anasema when might not be able to understand everything in Revelation but we can understand its central message. Hatuwezi kuelewa kila kitu kilichoandikwa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, lakini tunaweza tukaelewa ile central message, tunaweza tukaelewa ile dhamira kuu kwamba Yohana alikuwa amekusudia nini katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. If our goals is to in studying Revelation is to nail down what every image portray, what every symbol stand for. Kama dhamira yetu basi sisi ni kuangalia kila image iliyosemwa na huyu mwandishi au iliyoandikwa na huyu mwandishi kwenye hichi kitabu inamaanisha nini, au symbol iliyoonyeshwa au iliyoandikwa katika kitabu hichi inamaanisha nini, what every details means, kwamba kila taarifa iliyoandikwa humu inamaanisha nini. We are likely going to be frustrated. Tunaweza sana tukafa moyo. Our goals instead should be listen for and take heart what is really clear and the most significant question is whether or not we are willing to embrace and live in light of it. Kwa hiyo kitu chengine ambacho tunatakiwa tu sisi kukisoma ni kusoma na kuhakikisha kwamba haya yaliyoandikwa kwenye hichi kitabu tunayaishi, na sio kutaka tu kujua kila kitu kimeandikwa katika hichi kitabu inamaanisha nini, kwamba ameona sijui ameona nani sijui ana vichwa saba, mara ameona sijui mtu ana upanga mkononi. Kwa hiyo hauwezi ukaelewa kila kitu katika hichi kitabu, lakini unachotakiwa wewe ni kujua ile general theme, kwamba kitabu hichi kimekusudia nini. Lakini kitu chengine ambacho tunaweza mbinu nyingine ya tano ambayo itatuwezesha sisi rahisi, mbinu nyingine ya tano, I'm sorry, mbinu nyingine ya tano ambayo ni rahisi sana ambayo itatuwezesha sisi kukielewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, let the image soak into you. Tumesema kwamba kitabu hiki kimeandikwa sana katika mafumbo, kimeandikwa sana katika lugha ya picha. Sasa ili uweze kuelewa zile picha au yale mafumbo au yale mambo ambayo yameandikwa kwa kufichwa katika hichi kitabu, let the image soak into you. Get involved in the book. Don't try to puzzle it out. Enjoy it, sing about it, cheer it for the saint. Detest the beast, rejoice in God's power and the glory, praise the Lamb. We need to be ready to use our visual imagination. In many places in scripture, the biblical writer tell us what they heard the Lord say to them, but Revelation is different. John write about what he saw in different vision. A vision of Christ, a vision in heaven, a vision in the wilderness, a vision on a great high mountain. Kwa hiyo ili ukitaka uelewe kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, ni mara nyingi sana watu waliotumiwa na Mungu kuandika vitabu vingine katika Biblia ni watu ambao wamesikia Mungu akisema wao wakaandika. Lakini tunapokuja kwenye kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, ni mambo ambayo Yohana ameyaandika kwa jinsi ambavyo ameona au kwa jinsi ambavyo alipewa neema ya kuona yale mambo ambayo Kristo alitaka ayaone. Kwa hiyo sasa tunapokwenda kusoma kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, hatuna budi sana kutumia our visual imagination, Zile imagination kwamba utakapokuta labda wameandika nao wana sujudu na kuimba na kuzitupa taji zao kwamba mtakatifu mtakatifu, jaribu basi kufanya imagination ya tukio kama hilo, jaribu kufanya kama tukio kama hili basi unaliona. Jaribu kuimagine kile kilichoandikwa kama unakiona kwa macho yako ya damu na nyama. Hii ndio itakuwa mbinu rahisi sana wewe ya kukuwezesha kuzijua zile yale mafumbo, zile picha zilizotumika katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo ukikuta labda sehemu wanasema wakaimba, jaribu kuimba ule wimbo ili uone ule wimbo jinsi unavyoingia ndani ya moyo wako. Sasa Hiyo ni sababu ya tano. Let the image soak into you. Tumia your own imagination, eh? Fanya kama yale yaliyoandikwa unayaona ili uweze kuelewa. Hiyo ndio mbinu nyingine itakayokuwezesha wewe. Lakini mbinu nyingine au njia nyingine ya sita ambayo itakuwezesha wewe kukielewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, anasema recognize that the central part of the book is a prophetic vision given by God to John. Tambua kabisa kwamba kitabu hichi jinsi kilivyoandikwa ni kitabu cha unabii, na maono haya ni Mungu ambaye alimpa John. Usije ukawa unawaza kwamba kitabu hichi pengine kimeandikwa kwa jinsi mtu alivyokaa akafikiria. No, lakini kitabu hichi ujue yaliyoandikwa humu ni mambo ambayo ni Mungu mwenyewe alimuonyesha John au alikusudia John aweze kuyaona. Prophetic vision are full of symbol. They are symbolic representation of the spiritual truth, not photographic copies of event. Kwa hiyo yale ambayo yameandikwa humu sio kwamba ni photographic copies of event, kwamba ni mambo ambayo pengine alipiga picha akaanza kuyaandika, no, lakini ni mambo ambayo ni mambo ya kiroho, ni mambo ya ukweli kabisa ya usuyo roho ambayo Mungu mwenyewe aliyafunua akamuonyesha John na John naye akaweza kuyaandika, na leo tunakwenda kuyafafanua mstari baada ya mstari. Lakini mbinu nyingine ya saba ambayo itakuwezesha wewe ukisoma kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana na kukielewa, anasema be God centered. Ili mtu uweze kupokea yale yaliyo ya Mungu, hauna budi basi kujitia bidii sana katika kumtafuta Mungu. Ni watu wengi sana ambao wamekata tamaa katika kuendelea kujifunza, katika kuendelea kumjua Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa sababu ya mitazamo mingi wanayoiruhusu kuingia katika fikra zao, kuingia katika akili zao, wanafungua masikio yao kusikia mijadala mbalimbali au midahalo mbalimbali inayoendelea kuchunguza uhalali wa maandiko kwamba kweli ni kitabu cha Mungu au ni kitabu kilichoandikwa tu na wanadamu. Kwa hiyo utakapokuwa unakwenda kukisoma kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, hauna budi sana kuamini ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha hichi kitabu, ya kwamba Mungu ndiye aliyeyakusudia haya ambayo wewe unayasoma leo, na anataka uweze kuyaelewa na uyaishi kabla ule wakati mtimilifu haujatimia. Kwa hiyo nimeongeza hapa na mbinu nyingine ya nane au njia nyingine ya nane ambayo inasema focus on the hope for the coming of Christ. Kitabu hichi ni mambo yaliyoandikwa ambayo yamekwisha kutokea na mambo ambayo yatatokea na mambo ambayo yatakwenda kukamilika. Kwa hiyo weka tumaini lako kwa Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili utakapofika ule wakati ambao Kristo mwenyewe amekuwa mara kadha wa kadha akisema katika zile barua saba alizokuwa akizipeleka katika yale makanisa, na huyu ambaye atavumilia mpaka mwisho, basi tuendelee kumwekea Kristo kuwa tumaini letu. Watch how the whole book point forward to Christ return. Kwa hiyo ujiwekee sana tumaini au ujiwekee sana shauku ndani ya moyo wako kwamba utakapokuwa unakisoma hichi kitabu ni maneno ambayo Kristo anataka wewe uweze kuyatambua kwamba yu karibu kuja na haya yaliyoandikwa yataweza kutimia. Ni matumaini yangu Mungu amekubariki sana kwa uchambuzi huu ambao tumekwisha kuufanya. Mungu akutie tena nguvu, ikiwa hii ni sehemu ya kwanza ya utangulizi kabisa kabla tujaanza kudadavua mstari kwa mstari au kuchambua neno baada ya neno katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Mungu akutie nguvu sana. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga. Ikiwa basi hauja like, ikiwa basi hauja comment au kusubscribe katika channel hii, ni kuombe basi kwa muda huu ulike, usubscribe, pia ushare video hii na watu wengine ambao unatamani kwa haya uliojifunza hapa na wao pia waweze kujifunza. Mungu akubariki sana. Until next time, uwe na amani ya Bwana.